Sasa mkataba nitaujazaje? Eh? Ah. Lakini magonjwa mengine Mungu anatuhurumia tu. Nitafanyaje hapa sasa?
Dafeti, hivi unamuona mzee anavyohangaika pale? Nilishamwambia aache kutumia hayo makompyuta, sijui manini, lakini haachi, anazidi kuhangaika pale, sijui anafanya nini, hata sielewi. Yaani nimemwangalia muda mrefu kweli hapa. Sasa tunafanya, mimi nimekuita hapa ili uniambie tufanyeje?
Yaani kwa kweli mdogo wangu mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Nenda tu wewe pale.
Sasa unashindwa kuelewa nini? Wewe si ndio mkubwa?
Nenda tu wewe pale kuongea na baba, maana baba.
Naongea naye nini hata nielewa mimi kweli?
Kwa hiyo unataka mimi nikamwambie mzee ili kwa hiyo nikiwa mkubwa.
Sasa wewe si ndio mkubwa jamani Dafeti?
Kwa hiyo unataka mimi niende pale nikuuze kitu unataka mzee mwenyewe, wewe mwenyewe unamfahamu mzee fika, sio kwamba eti ni mgeni kwako.
Wewe ndio unaweza ukaongea naye akakusikiliza. Lakini anakusikilizaga Dafeti. Sasa ona anavyoteseka.
Nenda wewe pale kaongee naye.
Hebu muone kweli, hawezi.
Nenda, yani mdogo wangu nenda tu.
Basi twende wote, twende wote. Tukaongee naye.
Nenda tu wewe.
Twende na wewe Dafeti.
Twende.
Na bila hii ndio nayotegemea. Eh? Nitafanyaje? Aliyenunua hii miwani. Eh? Mwizi huyu.
Baba. Mbona hivyo? Shida nini? Macho.
Yaani hata hujui ninachoumwa nini macho. Alafu aliyeninunulia hii miwani nani?
Pole. Sasa haya nini tena haya? Alokununulia ni Dafeti, ndio alienda kuchukulia.
Hii miwani ya 200,000 hii kweli?
Ndio baba.
200,000 hata miwani haioni, hata kuona kusema kusini 200,000 miwani haioni.
Lakini baba, unajua kabisa unaumwa, unajua kabisa una pressure, macho yanakusumbua. Bado ukitoka kazini uko na haya mananili. Kweli lakini
Sasa humu ndimo kila kitu. Bila hivi hapa
ndio anayokuumiza macho babangu, haya ndio anayokuumiza macho. Ona sasa hivi nimekuona tokea kule.
kugua vitu vingine, lakini sio macho kwa kweli. Mungu wangu.
Lakini baba nikuulize kitu.
Ndio mwanzo wa kuibiwa kabisa mali zangu.
Lakini baba nikuulize kitu. Mimi sishakuzuia, lakini mimi sishakuzuia haya madude yako haya.
Pole.
Sishakuzuia.
Sasa humu ndio kila kitu. Nifanyeje? Nifanyeje? Bila kuingia humu hakuna chakula, hakuna nini, nifanyeje?
Baba amna baba, amna baba wewe unajiendekeza usiku unayo, asubuhi unayo, mchana unayo, kila dakika kila saa baba unakesha nayo hayo.
Ndio anayokuumiza macho haya baba.
Wewe mwenyewe ndio unajiendekeza mzee.
Sasa kujua kuwa naumwa macho ndio mnaanza na kuniibia. Hii miwani ya 200,000, 200,000 hiyo miwani ya 200,000 hata mbona hata ioni.
Sio hajakuibia baba.
Ivae hata wewe uone hapa kama unaona.
Ila baba pole. Hii ni kisukari lakini utapona tu babangu, sawa?
Kisukari wao nakwambia kinapona. Hii mpaka hela. Yaani ni kifo changu tu, hakuna cha kupona wala nini.
Utapona. Usiseme hivyo baba. Usiseme hivyo, utapona tu baba, sawa? Sasa maneno mengine ya nini baba?
Nitapona wapi?
Baba
Maneno ya kufa ya nini?
unasikia baba?
Yaani hata miwani kweli. Yaani kisukari kuugua magonjwa mengine lakini sio kisukari jamani.
Hapana baba usiseme hivyo.
Macho.
Nilimsikiaga mjomba MoBiMbA anasema hivi, kuna mtu alikuwa anaumwa akampeleka hapo kwenye hospitali akaenda akapona. Shida wewe mzee unawahi kukata tamaa. Unakata tamaa ya nini?
Akasema akafanyaje?
Alimpeleka mtu kuna hospitali hiyo.
Mjomba nani?
Mjomba MoBiMbA mpigie.
Afu na namba yake. Ngoja.
Alimpeleka mtu akaenda akapona. Shida wewe sasa mzee wangu unawahi kukata sana tamaa.
Sio kukata tamaa.
Inaita, chukua. Uongee naye. Pole baba, utapona. Usiseme mambo ya kufa.
Halo.
Namna
Mjomba, shikamoo. Sisi hapa sio wazima mjomba, tunakujaje basi hapa nyumbani basi mara moja, tuna shida mjomba wangu, samani lakini hamna ugomvi. Yaani ni shida tu mjomba, tunakuomba.
Muulize yuko wapi? Muulize yuko wapi?
Kwani wewe uko wapi?
Mwambie sasa hivi.
Ndio basi sasa hivi mjomba wetu tunakuomba baba, tunakuomba baba yetu. Aya sawa.
mwambie achukue usafiri mwambie.
Kasema hivi anakuja.
Anakuja baba.
Baba, yaani wewe baba unawahi, yaani baba shida ni haya.
Ngoja nimpigie.
Nikiacha haya.
Baba usiseme hivyo bwana.
Kila kitu ni humu. Nikiacha haya hapa hakuna kula, nyinyi hamtaenda shule.
Halo. Mjomba Mobi, umefika wapi?
Shida ni wewe mzee umejiongeza sana.
Aya, umekaribia?
Mzee acha kuwa hivyo. Yaani wewe usiku hata ulali kama ile juzi.
Aya, sawa. Naomba uwahi.
Chumbani kwako nimekuja saa 7 za usiku. Uko bize na haya.
Aya, sawa.
Anasema
Usiseme hivyo.
Aya, sawa. Amekaribia. Amefika madukani hapo.
wewe unaponikataza haya, Huyu hii ndio kila kitu.
Sawa baba.
Alafu baba
Nisipofanya hivi mikataba hata nyewe kusoma hakuna, hata chakula hapa hakipo. Eh? Shida ni hii miwani. Hii miwani nikipata miwani.
hii miwani baba umeshaitumia muda mrefu.
Bwana we tayari. Ehe. Je. Marhaba, hamjambo. Ni salama shemeji.
Salama.
Shika mjomba.
Marhaba. Mambo yanasemaje? Mama kaka nyonge nyonge.
Baba anaumwa.
Mzee anaumwa.
Ano. Na hospitali.
Yaani ameshaenda sana, ameshaenda sana sana sana. Dawa ameshatumia nyingi.
Shemeji, unavyoniona tu macho haya. Hata hapo mimi hapa ni sauti tu.
Unaona. Yamevimba vimba hayo nayo.
Kisha kuvimba sioni. Hapo mimi wewe najua sauti tu, sijui ni nani MoBiMbA tu ni hivi.
Vaa kiwani, vaa nani huyu nani kiwani.
Hii haioni, wamenipiga.
Baba, hiyo miwani unaitumia muda mrefu.
Sasa wewe unaumwa macho unapigwaje sasa na macho?
Zamani mbona ulikuwa mbona unaona baba?
Wamenipiga. Wamenipiga.
Hamna bana, hii miwani.
Wamenipiga haioni.
Hii miwani ni yenyewe, sema labda macho yako ndo yanataka kuleta yanagoma, yanagomea miwani.
Yaani mjomba,
Macho yanaingia kwenye mgomo wa miwani. Si hapa imenyoka kabisa.
Wamenipiga hii.
Hapo safi.
baba, mbona zamani ulikuwa mbona unaona?
Hapo unaona sasa.
Sema tu ni ugonjwa wa kisukari.
Unaniona?
Mawingu tu, yaani ni mawingu.
Kama ile sinema ya Yesu naona, ninaona, umeona sasa.
Yaani kujua ni shemeji yangu MoBiMbA ni sauti tu. Yaani wamenipiga macho kisukari baba.
Kwa hiyo shida yako ni macho.
Yaani shemeji yangu kisukari.
Aha, hapo umesema kwenye, yaani unajua watu wengi wana nikwambie wana shemeji wakisikia kisukari wanaanza kuleta taharuki, unajua kisukari labda itatokea nini labda nani.
Kisukari.
Kweli ni kweli mtu mwenye kisukari anaweza akawa nini huyu anakojoa mara kwa mara. Mwenye kisukari macho yanaweza yakawa hayaoni vizuri na nini. Umeona? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya mtendo ambao wanadanganywa danganywa huko, unaenda kupewa dawa hii, unakonywa dawa hii, unakonywa, leta hichi konywa, peleka huko konywa, wewe konywa, mpaka tujikuta mambo yanakuwa tofauti. Sasa mimi niliwahi kumpeleka mama mmoja hivi anaitwa Mama Tuwareganji, nikampeleka pale kwenye kliniki hii ya Kimungu, kliniki ya Kimungu. Wewe mpaka sasa hivi Mama Tuwareganji yuko vizuri, kisukari kweli, yani kwisha, macho yanaangalia namna
Ndio yuko wapi kliniki? Sawa, yuko wapi?
Ndio iko wapi?
hii, anaangalia namna hii, eh?
Ndio iko wapi?
Miwani weka pembeni, eh?
Tupeleke. Tupeleke.
Mimi lazima nimpeleke shemeji yangu.
Maana baba kashakata tamaa.
Shemeji. Ah. Wewe usikate tamaa bwana shemeki. Wewe nakupeleka ona shemeki pale unapata huduma. Ukifika pale kliniki ya Kimungu wanakupa utaratibu, ushauri na nini, unapata tiba. Yaani macho anaangalia, unakuwa unaangalia tu, unaangalia tu. Safi. Yaani safi. Hivi vidude hivi. Weka mfukoni kabisa, weka mfukoni kabisa. Labda kwa leo, kwa sababu ya kuonea kwa leo, kwa sababu ya kuonea kwa leo.
Kwao ni uhakika.
Aioni hata hivyo shemeji,
Kwao ni
Mambo ya
Baba vaa tu
uhakika atapona.
uhakika.
baba,
Basi twende.
nishike mkono tu.
twende.
Uhakika.
Haya sawa.
Aioni shemeji yangu, aioni, nishike mkono tu.
Sasa mna nauli hapo.
Tunayo nauli, wewe twende.
Tunayo.
Kama nauli ipo fresh.
Ah, baba.
Twendeni. Alafu mimi mwenyewe nilikuwa na nani hapo.
Baba vaa.
Ayaoni hayo, nivae nini?
Nilikuwa na kipengele pale pale kweli.
Baba acha kuwa hivyo. Zamani mbona ulikuwa mbona unavaa?
Acha nayo huyo. Nilikuwa na kipengele sasa mzee pale napeleka kweli. Sasa nilikuwa na kipengele hapo kama mna 2000 hapo. Ili niweze kuwakimbiza vizuri. Yaani unajua pale unapona pale.
Sasa 2000 tena nini? Tunaenda wote sasa hivi.
Sasa mjomba elfu tena ya nini jamani?
Elewa neno kipengele.
Kipengele gani?
Kipengele gani tena?
Sasa wewe ndio mwenye kipengele wewe. Mtu anakupeleka hospitali kukuelekeza, wewe ndio mwenye kipengele sasa.
Mjomba, tusaidie basi kama unatusaidia.
Sasa mjomba tunakupeleka tunakulipia nauli, kwani shida iko wapi?
Nendeni basi je mnapopajua nendeni basi. Mtu anakuambia na kipengele, mtafutie hata 2000 hapo ajaribu.
Haya basi mjomba tutakupa tupeleke.
Shemeji.
Unajua shemeji yangu hawa ndio wanaosababisha hata tusingefika huko. Ni chap chap. Kliniki ya Kimungu pale safi kabisa.
Una hiyo 5,000 ya kwenda shemeji.
Sio 5,000 na 1,000 lakini hata hii fresh.
Hiyo
Fresh hata hii. Alafu sasa kama tungepata kama 1,000 nyingine hivi ili
sio ni 5,000 shemeji yangu.
Tutakupa huko mbele, twende.
Tutakupa huko huko mjomba.
alafu tufike kule niagize kana nini kadogo mwanze kuruka.
Wewe
Mimi nawapeleka pale.
Baba
usijali. Ila
Huyu
sawa,
atapona.
namuokoa huyu.
baba.
Sawa.
Namuokoa baba yenu. Kwanza nianze na kukusamilia ndugu yangu bwana daktari wa kliniki ya Kimungu.
Naam, naam, naam.
Huyu ni mzee wetu. Ni mzee ambaye mimi zamani nilikuwa ni dereva wake, lakini pia mimi ni shemeji yangu huyu.
Oho. Aha.
Sasa huyu bwana ana matatizo macho yake.
Naam. Ndio.
Aha.
Macho yake haya yanamsumbua sana. Yaani yanamsumbua kweli kweli.
Aha.
Unaona? Mpaka ikafikia watoto wananipigia simu, watoto wake ni hawa binti wake hawa.
Aha.
Mjomba wae nyumbani kuna nini? Bwana wewe wae. Ndio nafika pale nakuta sasa huyu shemeji yangu yuko kuuliza uliza na nini na nini, macho yanasumbua macho.
Aha.
Mara akasema ana kisukari.
Aha.
Unaona bwana? Nikasema kuna ndugu yangu jirani yangu mmoja aliwahi kupata na nini sukari. Tukamleta hapa kwenye nani huyu kwenye kliniki ya Kimungu. Ndio na huyu nikamleta sasa.
Aha. Okay. Sasa kumbe nimeelewa sasa. Kwa hiyo kumbe kilianza kwanza kisukari, baadaye kikafyatua macho.
Mzee elezea bwana.
Ni hivyo?
Baba, yaani nafikiri wewe ndio umeniroga
Aha. Na kabla unaona kabisa wao mwanzoni ulianza kuona kama, yaani ukiangalia ndio unaona kama mawimbi mawimbi hivi.
kabisa. Unaona kama ni mtu kule kule hivyo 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 hivyo. Sasa hivi baba,
Ukiangalia taa ulikuwa unaona huoni kama zina wimbi kama mbili mbili hivi.
mbili mbili, yaani kama ni wewe uliyeniroga baba, wewe ndio uliyeniroga
Tayari. Kisukari chifu. Kisukari. Oh. Ni hatari sana. Mnasikia nyie mabinti? Huyu mzee wenu huyu mungemuwahisha sasa hapa, maana kisukari chenyewe kinaenda kuharibu ile mishipa midogo midogo huko kwenye jicho huku.
Kwenye majichoni
Huku kinafyatua. Ndio mtu sasa anaanza hivyo sasa. Ukungu ukungu nini, baadaye kinafyatua kabisa.
Oho.
Kama alikuwa na kazi, wanamfukuza. Sasa kama huoni unafanya kazi gani?
Ndio hapo sasa.
Oh, sasa tukitaka kumsaidia huyu hapa kwenye kliniki ya Kimungu hapa, tunamfundisha hii kanuni ya effective diet hapa kaifanya.
Effective diet.
Hii unaiona hii? Unaona hapa? Unaona?
Effective diet.
Effective diet hii. Tunamwelekeza jinsi ya kwenda kupangilia hizi package na vyakula vyake.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Halafu tunaanza kumactivate tu mazoezi sasa. Misuli tunakuwa tunaitoa kajasho.
Sawa sawa.
Oh, tunafyatua kwanza kisukari.
Inaondoka.
Kisukari?
Chapu.
Oh.
Unasikia?
Hapa mzee, hapa ndio mwisho.
Ndio kliniki ya Kimungu.
Kufyatua tu. Kwa hiyo nikishafyatuka hivyo, ndio sasa mwili unaanza kujikarabati sasa. Na kajicho sasa humo kanaanza kujifanyia nini?
Kujifanyia marekebisho.
Oh. Asipofanya hivi, wanapiga muwani. Hujapewa muwani wewe.
baba. Miwani hii hapa mpaka nadanganywa eti 200,000 hii hapa, lakini nayo sioni.
Unaona sasa?
Tayari. Muone anao.
Muwani kwenye pepo la kisukari chifu.
Tayari.
Ola.
Kwisha.
Sasa hapo kwenye kliniki ya Kimungu tunaanza sasa. Kuanzia mwanzo tunafyatua hilo pepo. Na mimi hapa nakupa package ya effective diet man. Nakupa package ya effective diet.
Chukua muone huo.
Diet. Nyie mabinti nyinyi, kamsimamieni baba yenu. Na mimi najua huyu mzee ana tumali mali hivi nini ili aendelee kuwepo, asimamie vizuri. Nyie muendelee kwenda shule au hamsomi? Kwa hakikisheni hakosei hii kanuni ya effective diet, aifanye kama nitakavyo waeleza. Huo mwili unaenda kufanyeje? Kujikarabati. Kujikarabati. Baba, umenisikiliza?
Nimekusikia kwa makini kwa nimesikia dokta alichokisema.
Umeelewa vizuri?
Tumeelewa dokta.
Ndiyo, usiende kukosea baba.
Hawa ndio wanaonipa watakaokuwa wananipa huduma. Sasa wasije mkasikilize dokta vizuri, msije
Kama mkichanganyikiwa, mkisahau sahau, mnatupigia simu au mnamleta hapa Misilongo Dispensary Buhongwa Mwanza.
mkaniua.
Kama ukisafiri, umesafiri na mzee, mnafika pale Dar es Salaam, Manzese Tip Top Usangi House ghorofa ya pili, mtakutana na ofisi ya Effective Diet. Hivi hivi tunafundisha kanuni ya Effective Diet. Hapo pepo hilo ni kufyatua la kisukari. Tunaona ndugu zangu.
Hiyo imeshakamilika.
Sasa mimi nawapa hii package, mwende mkaifanye vizuri. Mshikie baba mzee. Package inaenda hivi.
Nimesikia package imeshakamilika.
Hapo package imekamilika. Mkamsimamia mzee wenu, Mungu atawabariki sana. Umeelewa vizuri?
Hapo safi hapo.
My friend, stay healthy, be productive.